Wakati mwingine tena tunakuja kutazama masuala mbalimbali na leo hii tunaangazia siasa. Nipo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, huyu ni Zuberi Mkalaboko na nataka tuzungumzie uchaguzi mkuu ujao. Joto limeanza kupanda, wanachama mbalimbali ambao wamekuwa wakihama vyama vyao, lakini pia vyama mbalimbali vimeanza vimefungua zoezi la kuchukua fomu kwa wagombea mbalimbali. Tunazungumza vipi wanaweza wakaleta ushindani kwa chama tawala kilichopo mpaka sasa hivi ambacho ni CCM. Karibu sana, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi. Mkalaboko, kwema?
Kwema.
Za masiku, muda mrefu kweli, na leo ndo mara ya kwanza bwana Michael Almas Digital inakutembelea.
Namshukuru Mungu niko safi. Almas Digital kwa mara ya kwanza nashukuru Mungu pia kuungana na ninyi kwa leo.
Sawa. Bwana Mkalaboko, leo nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na masuala ya siasa. Tunafahamu uchaguzi mkuu uko mbeleni. Wewe kama mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia mwandishi wa habari mzoefu na mbobevu kwenye masuala haya ya siasa, kwa sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu bila Chadema, lakini kwa vyama vingine ambavyo vipo, harakati ya hivi vyama pengine unazionaje, zinaweza zikaleta ushindani kwa CCM kwenye uchaguzi huu?
Hapana. Vyama vilivyobaki kisiasa ambavyo sasa vimetangaza wagombea dhidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ama dhidi ya Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia, havina mvuto mkubwa mbele ya CCM ukiondoa Chadema kwa sababu moja. Chadema walijenga siasa za kufuatiliwa kwa sababu ni chama cha harakati. Unajua harakati ni lile jambo ambalo linaweza kaibuliwa kwa muda mfupi likatengenezewa presha kubwa na kila mmoja akapata mvuto kulifuatilia, kuanzia muundo wa ajenda nazotegemea nazo za harakati, lakini wakati mwingine wanajenga hoja za harakati. Lakini hivi vyama vingine vyote unavyovitazama ni vyama vya kimkakati.
Chaumma, ACT.
ACT ni vyama vya kimkakati, na mkakati ni jambo ambalo linakwenda taratibu sana. Kwa mfano hata no reforms no elections ile ya Chadema ni harakati, na utaona hawa wengine sio kwamba hawazungumzi no reform no elections, wanazungumza lakini katika sura ya mikakati. Wao wanaamini tushiriki uchaguzi na hayo mambo mengine tukawa tunapigania ndani.
Mambo mengine yataendelea.
Wale waliamini hakuna haja ya uchaguzi mpaka haya yarekebishwe. Fasili yake ni nini? Hawa wengine wa harakati, hawa wengine wa mikakati.
Mikakati.
Sasa kwenye siasa iko tofauti. Unapofanya harakati ni jambo la muda mfupi na matokeo yake yanakuwa makubwa kwa muda mfupi. Unapofanya mikakati ni mchakato wa muda mrefu. Wakati mwingine unaweza ukapoteza mvuto katika muda mrefu, japo dhamira inaweza ikawa ile ile. Sasa nikiangalia hiki chama kilichojijenga na harakati ambacho ndio kiko masikioni mwa watu, ndio kiko machoni mwa watu, na hivi vyama vilivyojenga kimikakati, eneo lake la mvuto liko tofauti. Kwa nini? Asili ya Afrika na Waafrika tunapenda jambo linaloibuka haraka na kumalizika. Tunapenda jambo linalotuvutia haraka na kumalizika. Na hata vyama hivi tunavyoviona sasa, CCM wakati ule, ZANPF vilikuwa kama vyama vya kiharakati, lakini baadaye baada ya kupata tawala na kurudi kwa vyama vya kimkakati ilikuwa haina shida. Sasa wanasiasa na wapenda siasa wanapenda harakati, wanapenda kusikia hoja zile ambazo zina mvuto kwa wakati huo. Sasa kama kunakuwa kuna chama ambacho hakina hoja ya mvuto kwa wakati huo, kinakuwa vimemezwa. Kwa mfano sasa hivi kuto uwepo wa Chadema haina maana uchaguzi haupo, utakuwepo, lakini hivi vyama vingine pia vinapunguza nguvu yao ya mvuto kwa watu. Kwa mfano ukiwatazama ACT, mgombea nimemsikia Luhaga Mpina. Sawa sawa, Luhaga Mpina hoja zake bungeni zilikuwa zimejikita kwenye harakati zile, ukizirudisha kwenye chama cha kimkakati kama kuziombea kura, anaweza akawa anafuatiliwa kusikilizwa, ila sio kuvutia kumfanya awe bingwa kwenye uchaguzi.
Mgombea urais anavutia.
Anaweza akavutiwa kusikilizwa, ila sio kuvutia. Lakini pia iko tofauti ya kukosoa bungeni na kuuza sera za kuchaguliwa, na hii tunakuwa tukisema mara nyingi, iko tofauti ya kukosoa jambo na kuuza sera za kuchaguliwa. Bahati mbaya katika nchi yetu ni ngumu sana vyama kuuza sera za kuchaguliwa. Vinaweza vikapitia sera za ukosoaji. Sasa sera za ukosoaji kama zinapata watu wa kuzijibia, zinakuwa nyepesi kuonekana za kawaida. Lakini pia wakati mwingine ni kwamba hata kwenye vyama hakuna watu ambao wanaweza kudigest policy wakaweza kutofautisha hiki na kile ni kipi. Inakuwa rahisi tu mtu akiibua na ukosoaji ukashindwa kusemewa jambo. Sasa unapokuwa mgombea urais, wanakuwa na attention to details. Kila unachosema watu wanataka kukifasiri. Ndio inaweza ikawa nyepesi pia mkosoaji kuonekana na sera nyepesi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unasema vitu watu wanavitafutia majibu. Wasiwasi wangu kuwa mgombea urais, huwezi ukaachwa na chochote ukachosema kisijibiwe wakati wa uchaguzi.
Sasa wakati mwingine kama kunakuwa na hoja ambazo zina majibu, basi unaweza kuonekana ni kama ngonjera tu, unaibua pale linajibiwa kule. Sasa kuwa na sera ambazo zinaweza zikajenga mvuto kwa watu wengi, hayo ndio maeneo ambayo tunakosa kwa wanasiasa wetu. Kuwa na sera ambazo zinaweza kuwa ni majibu ya maswali ambayo hajawahi kupata majibu, hayo ndio tunayokosa kwa wanasiasa wetu.
Ndio.
Wanaweza kuwa na sera ambazo tunasikia kila siku na watu wanaziona za kawaida kila siku, na mazingira ya siasa zisionekane za ajabu, kwa sababu wanasiasa hawaibui mambo mapya ambayo yanaweza kufikirisha watu.
Ni yale yale.
Wanasiasa wana hoja zile zile ambazo tunazisikiliza hivyo hivyo na ziko katika mtindo huo huo. Sasa majibu yake yanakuwa mepesi. Ndio maana nikasema kuuza sera ya kuchaguliwa ni tofauti na kukosoa serikali kile isichokifanya.
Umemgusa hapo hivyo Mpina ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Ana mvuto na nafasi hii
Ana mvuto wa harakati, lakini kwenye chama anachokwenda ni cha mikakati. Sawa sawa. Kwa nini watu wengine wanadhani kwamba kwa nini Mpina kama alikokwenda ni wrong move? Fasiri yake ni kwamba kwa jinsi alivyo alikuwa asikike kwenye harakati.
ni pakubwa.
Sasa akienda kwenye hiki chama cha mikakati, hata akisema hayo hayo yatamezwa kama jambo la kawaida tu, kwa sababu iko katika sura. Lakini kiukweli kwa nguvu ya Mpina kutoka kuwa mbunge na kuwania urais ni tofauti na wakati ule wa Membe, ni tofauti wa Edward Lowassa.
Kwa nini?
Nguvu yake itakuwa ndogo kidogo, kwa sababu huyu ametoka level ya ubunge kuwania urais.
Kwa nini?
Alikuwa bungeni mkosoaji akiwania urais. Sasa mvuto wake pia unaweza kuwa uko tofauti. Ukasema kwa mfano kuwa mgombea urais wa chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi kwa mfano, hata kama utatokea kuwa mbunge, ukubwa wa chama chenyewe tayari kinakupa ukubwa, lakini inapendeza zaidi angalau mtu atoke kwenye daraja la uwaziri,
Hapo.
kwa sababu anakuwa ametoka kwenye tabaka kubwa sana. Lakini kwa level ya ubunge huwezi kumtofautisha na Mbowe wa wakati ule aliyegombea urais. Alitoka juzi mzee wetu Membe marehemu, nafikiri tunamzungumzia Membe, Camillus Membe, angalau, lakini bado alimezwa na chama cha mikakati.
Ndio.
Lakini pia hakukuwa na sera ambazo zinakuwa ziko tofauti. Lakini pia tunataka kusubiri tuone yeye anakujaje, kwa sababu kiuhalisia ni mgombea, mi naona bado mvuto wake utakuwa mdogo kwa sababu aina ya chama ambacho anafanya nacho siasa. Sasa nini unakuwa wepesi kwa hiki Chama cha Mapinduzi na hawa washindani wao ambao wanagombea, pia experience wise ya watu ambao wanashika, kwa sababu unamtazama Mpina, nikiwatazama Chauma wale, yuko Mwalimu, yuko Devota Minja, sura ya siasa ya nchi ya sasa, ushindani ambao ulizoeleka Chadema wanaipa CCM na hawa ambao walikuwa wanatazamika kama ni vyama vidogo, fasili yake ni kama vimeingia kwa pani kabisa, kwa maana hata kuwe na sauti kubwa kiasi gani vimeingia kwa pani kabisa.
Havionekani.
Lakini pia tutadhani siasa imekuwa iko tofauti kidogo, kwa sababu wanasiasa wengi wanataka madaraka kupitia vyama, na kwa bahati mbaya si katika nchi hatuna ile sheria utaratibu wa kuwa na wagombea binafsi. Kwa hiyo hata hizi chaguzi za kura za maoni, watu ambao walikosa nafasi Chama cha Mapinduzi, watu pia ambao walikosa nafasi kwenye vyama vingine, usije ukashangaa baada ya kura za maoni kutangazwa wabunge, madiwani na rais, ukaona watu huku wanaingia huku, angalau watu wapate nafasi za kugombea hizo nafasi. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu watu wanakuwa wanasaka madaraka kwa namna yoyote ile, ili wafikishe ajenda zao za kuisaidia nchi na jamii.
Madaraka.
Sasa hilo pia linaweza likaleta mvuto kiasi, kama ni wanasiasa wa aina gani wataenda. Kwa mfano, tumeshuhudia Chama cha Mapinduzi, baadhi ya viongozi wakubwa tu walianguka kwenye kura za maoni, maana yake hawakuaminika huko na wapiga kura wale wajumbe na wenzao.
Ameanguka.
Sasa kuna mawili, wengi wao unakuta wengine walipoteza mvuto kabisa, akitoka huku kwenda chama hiki kingine anakuwa kama ameenda kujizika na ameenda kukizika chama chenyewe. Lakini kama wangekuwa ni wale wenye mvuto mkubwa ingetengeneza faida. Kwa bahati mbaya wengi walioanguka sio wana mvuto mkubwa, ila wanaweza kaleta chachu tu kama wanatoa siri siri fulani tukazisikia kwenye majukwaa ya kiuchaguzi,
Kama Msigwa aliotoka Chadema kaja CCM na CCM amebaki.
wamebwagwa kwenye kura za maoni. Lakini nadhani pia ni kitu ambacho tunategemea kukiona, lakini kiukweli mvuto wa hawa wagombea wengine na vyama vyao ukiwaweka kando Chadema, bado wanaingia kama wanyonge sana mbele ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ya aina ya hivi vyama na sera zao na namna wanavyoendesha siasa zao. Hawa vyama vingine vinaendesha kama vyama vya kimkakati sana ambavyo vyenyewe vinaamini taratibu hizi ziende. Sasa hawa Chadema wamejipambanua kama watu wasiokubaliana na chochote. Sasa kule kutokubaliana na chochote nao kumewaweka tabaka lao. Hawa wanakwenda hawana shida, wanafuata taratibu, wanaamini kabisa kwamba wao watakuwa wanapambana kulisukuma gari wakiwa nje.
Wale Chadema wanaamini gari hakuna kulisukuma, lizimike kwanza mpaka tujue tunaliwashaje. Sasa mvuto wa kisiasa katika muktadha huo unakuwa upo katika sura tofauti, na ndio maana nikajaribu kusema kwamba nauona uchaguzi mkuu huu bado sauti kubwa itakuwa ndani ya CCM wao wenyewe, na ushahidi utauona wakati majina yanakatwa au chaguzi za kura za maoni zinaendelea, nini kinafanyika, wanasikilizwa wao zaidi kuliko hao wengine.
Ndio.
Hao wengine ndio utaona hata comments za watu ni kama wanaona uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha. Na sasa hivi tunasikia tu CCM wenyewe kwa wenyewe ndio wanajibizana. Huku utasikia Fly Polepole anaongea hili, huku watu. Kwa nini? Kwa sababu chama chenyewe kimekuwa kikubwa. Kwa muda mwingi wanashauriana wenyewe. Kwa sababu mimi hata Polepole namuona kama mshauri tu ndani ya chama. Yaani kwa namna anavyozungumza ni kama anashauri tu ndani ya chama. Sio anakiharibia chama, anashauri tu. Yaani anaongea. Yaani mtu yuko humo anaongea mambo hayo hayo. Kwa hiyo kwa haraka haraka kama umekuwa na hybrid kutazama mambo, unagundua Polepole ni kama mshauri tu kwenye chama.
Kama mshauri tu na yeye.
So ni kama mshauri tu kwa sababu anaongea, anakizungumzia chama hicho hicho, anakosoa. Kwa hiyo ukirudi ndani ni kama anakipa mileage chama chake hicho hicho.
Hatoki nje.
Kwa sababu mwisho wa siku hata mkijadili mtajadili, kumbe wakifanya hivi itakuwa hivi. Unaona sawa sawa. Lakini kwa sababu hatupati nafasi pia ya kujaribu kuwaona hawa watu wanaosema wanazungumzaje. Kwa sababu ukimtazama hoja za Polepole tangu namsikiliza, naona kama mshauri tu ndani ya chama. Anashauri tu, anashauri.
Hakuna kitu kipya.
Kwa sababu anakosoa chama ambacho naye yuko humo, anachokosoa ni kama anashauri tu kwamba hiki kiwe hivi, utasikia atasema huko kulifanyika hivi. Yaani ndani ya chama hicho hicho. Sasa kwa haraka haraka humtazami kama mtu ambaye anamtazama, kwa sababu hakuna mahala anasema namuunga mkono mgombea wa chama gani. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hakuna.
Ndio politics, wanasema politics kuna purity policy. Purity policy useme sera za chama hiki mbovu. Usikii akisema hayo. Usikii akigusa ilani. Anagusa watu tu. Kwa sababu kuna chama fulani kwa sababu unajua purity policy.
Bwana mheshimiwa yule kiongozi uliomweka pale si.
Na kuna wakati mwingine tupate nafasi kuwakumbusha watu wenzetu kote duniani wanadili na purity policy, sera halisi za kuifanya serikali ibadilike, sera halisi za kuifanya serikali isibaki ilipo. Sasa wanasiasa wetu hawadili na purity policy, wanajadili mambo ambayo yanajadili watu tu, watu tamjadili kiongozi na magenge yake, makundi yake. Sasa bado hutuonyeshi purity policy. Fasili yake ni kwamba hata yeye akisema anazungumzia magenge ya watu tu. Ni ile tunasema rivals, political rivals, ule ushindani wa kisiasa ndani ya vyama ndio unatumika kujadiliwa muda mrefu. Hata ukiwatazama watu wakosoa Chadema utaona wanakwenda wanamzungumzia Mbowe, wanatoka wanamzungumzia labda kundi lililobaki la kina Tundu Lissu na wenzake wale.
Muda mrefu.
Kwa hiyo hatupati ile purity policy kwamba sasa chama hiki sera yake ni nini, chama hiki kinaleta hoja gani mbele ya wananchi. Kwa mfano hata ukimsikia Polepole, nafikiri nimekufungua hapa kodi, huo ni purity policy, anazungumzia tu makundi ndani ya chama chao na mambo kama hayo.
Ni makundi, ai, ndio.
Sasa kwa watu ambao wanakwenda kwenye uchaguzi, hiki ni kitu kidogo sana kuelekea kwenye uchaguzi, sababu unasema hivyo leo rais wa mgombea urais wao amechukua fomu, unachokosoa ni mambo ya mule mule ndani. Sasa ukosoaji huu ukirudi ndani, ukikichunguza chama chao ndani, huko huko ndani kinaruhusu kuteua, si umewasikia? Si wanaruhusu kuteua?
Wanateua.
Sasa kama kinaruhusu kuteua, wakikaa kwenye mkutano wakishawishiana kuteua, si kanuni wamejiwekea? Kwa hiyo wakati mwingine unaona ukosoaji mwingine ukirudi ndani unaona kama watu wanakosoana kwa ghadhabu, kwamba tu kwa sababu wale wana kanuni zao Chama cha Mapinduzi. Sijui nimepita katiba yao, naona kuna mahala wanaruhusu kuteua. Nakupa mfano, hawa watu wametoa nguvu kidogo kwenye mikutano, mamlaka kubwa imepewa vikao. Sawa sawa.
Ndio.
CCM katiba yao kama umeipitia vizuri, na msingi wa katiba ya vyama vyote vya ujamaa vinatoa nguvu sana kwenye vikao kuliko mikutano, kwa sababu ujamaa nguvu yake ni maamuzi ya wachache kwa maslahi ya wengi, maamuzi ya wachache kwa maslahi ya wengi.
Na sio mikutano. Kwa ajili ya wengi.
Sasa lazima uone hiki ni chama cha kijamaa, Chama cha Mapinduzi, maamuzi yake ni maamuzi ya watu wachache kwa maslahi ya wengi tangu wakati wa Mwalimu. Sasa wanatoa nguvu kidogo kwenye mikutano, maamuzi makubwa ya kwenye vikao. Wao wanatoa nafasi ya mikutano ya kura za maoni, hata mumchague nani, vikao vinapata dira ya uchujaji kutoka kule. Kwa hiyo hata vikisema watatu warudi, vimeamua vikao vyao. Sasa hata kama leo kutakuwa na taratibu ya kumtaka mgombea awe nani, wakaamua wao kwenye mkutano kama ule unaolalamikiwa wa Dodoma ule, lazima watu warudi.
Arudi.
Kiini chake nini? Kiini hiki chama cha kijamaa, muundo wake unatoa maamuzi ya watu wachache, inasimamia maamuzi wengi. Utarejea hata mwaka 95 hapa anatajwa marehemu Mkapa wakati ule na mvuto kimikutano ambao walikuwa nao akina Jakaya na wenzake, wana timu yao nimesahau jina, tutawakumbusha watu. Walikuwa na mvuto wale, wana nguvu wale, lakini mikutano Ilizidiwa nguvu na vikao. Na wanakiri wanasema Mwalimu alitumia maamuzi ya nafasi yake kama kwenye kikao. Leo mnashangaa nini? Watu wenye nguvu kwenye vikao wanaweza kushawishi mikutano. Sasa ndio chama chao kilivyoundwa. Na kwa kuwa hatupati nafasi ya kuwachambua ndani, tunaangalia wanavyozozana na mizozo yao. Tukirudi ndani ndivyo walivyo hao CCM. Unaweza ukashinda kura za maoni, wakajifungia kwenye vikao, wakajirithisha kwamba tumchukue yule, na wamefanya mara kadhaa.
Wakanyolewa.
Sio leo wala jana, wamefanya mara kadhaa. Sasa walifanya si Kawe tu, hata kule kwa Mwana FA, si kule tu tuliona Katambi, si kwa Katambi tu tuliona maeneo mengi, manake walitumia katiba yao hiyo hiyo isiyobadilika, ambayo hata kama wanabadilisha kifungu, lakini wana mamlaka hiyo.
Hata uchaguzi uliopita jimbo la Kawe tuliona. Maeneo mengi sana. Kuteua.
Sasa hata hilo ambalo linatajwa la juzi kwamba imekuwaje warudie katiba yao. Unajua kuzungumza jambo jumla ni rahisi sana, lakini ukirudi ndani wao wana huo utaratibu wao ambao unavipa nguvu vikao kuliko mikutano.
Ndiyo, ndiyo.
Ambao mikutano sasa ni ile ya uchaguzi, chagueni huko na sisi tutakaa tuangalie nani anafaa. Na ndio maana hata juzi baada ya kuona hiyo hali inataka kuleta hali ya mvutano sana kwenye hizi chaguzi za juzi za madiwani wale wabunge, sivyo? Rais hapana, rais tayari alikuwa amefanya maamuzi kwenye mkutano mkubwa. Wakarudi tena wakaongeza kipengele cha kwamba kamati kuu kama itaona inafaa itaongeza idadi ya watu. Kwa nini? Angalau baada ya kuona msuguano, hiki ni chama kikubwa kina watu wengi, tuongeze watu. Sasa fasiri yake ni kwamba siku za usoni nadhani kama katika kuboresha demokrasia kubwa ndani ya chama chao, hayo ndio maeneo yao ya kurekebisha, kwamba angalau sasa kuwe na ile room ya wazi kuliko kutengeneza figisu.
Tuongeze watu.
Kwa sababu sasa hivi kuna watu wameshindwa kura za maoni, wanahangaika kukata rufaa, wanataka kuitumia hiyo room ya vikao, kwamba mimi nimeshindwa sasa kikao angalieni huku wajumbe, wakati kunakuta uchaguzi ulifanyika. Lakini nini? Kwa sababu chama chao kile kinaruhusu mambo hayo, kinaruhusu utaratibu huo, ni sehemu ya utaratibu wao, unaruhusu mamlaka za vikao na mamlaka za mikutano ambazo zinachagua. Sasa ukishawishiwa mkutano tu, yani yule aliyepeleka ajenda siku ile alishawishi mkutano ujipe mamlaka ya kikao ambao kwenye katiba yao ni sawa, lakini bahati mbaya sijawasikia wao wakisema. Mimi nimekuwa nikifuatilia katiba hivi vyama na najifunza, napata nafasi ya kuvitazama vyama hivi. Kwa hivyo ndio nicho ambacho nimekiona kutoka kwao.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa ukikosoa ukisema huu sio utamaduni wetu, kutoka wapi? Maana useme katiba yetu haisemi hivyo. Umesikia kati ya wakosoaji anasema ni katiba yetu ya sisi.
Hakuna.
Ni kwa sababu unashindwa kuisaiti katiba useme, kwa sababu hakuna hata moja katiba yao inaruhusu hayo, inaruhusu nguvu ya vikao, inaruhusu nguvu ya mikutano, ndio mtachaguana.
Kwa sababu katiba iko wazi.
Lakini kwa katiba inatoa nafasi. Ndio maana unaweza kuona hilo lipo. Lakini mara nyingi tunayo tatizo Teddy kwenye siasa za nchi, watu kutokutusaidia ama wanasiasa kuto kutafuta vitu ambavyo vinaweza vikafikirisha wananchi na kuona namna gani mambo bora. Lakini tuna vile vitu ambavyo wanaishi kwenye sera hizo hizo, wao wanakosoa sera hizo hizo za wenzao, hawaonyeshi mbadala.
Vitu vya kisiasa.
Sasa ukiwa unakosoa, unayemkosoa naye akijibu tayari, hata kama umekosoa kitu kikubwa kinaonekana kidogo.
Cha kawaida.
Kwa leo ukisimama ukazungumza vitu ambavyo unadhani viko sawa, vikipatiwa majibu vinakuwa kidogo. Kwa mfano reality, tukiyatazama mambo yalivyo na baadhi ya ukosoaji unavyofanyika na tunayoyasikia, mtu akijibu katika uhalisia unaweza kuona kama ni uongo.
Hapana.
Na kweli kuna mambo pia yapo, na ni kwa sababu tu sasa hivi tunasikia hata mkosoa. Hiyo kukosoa inaweza kukupa nafasi kufikiria zaidi, lakini reality ukirudi ndani unaweza kugundua vitu haviko sawa. Kwa mfano sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, mambo mengi utayasikia, mengi utayaona, lakini tunazungumza sisi miaka 5 iliyopita hapa biashara nyingi zilikufa. Hawa wanaokosoa walikuwa wasikiki hapa. Kama ukosoa chumbani kwako na mkeo, mikutano hawafanyi ya kisiasa.
Kwa hakuna mikutano, hakuna kukosoa
Kwenye media huwezi kukuta ukajadili siasa kama tunavyojadili sasa.
siasa. Ilikuwa hamna.
Nafasi yetu ya kuangalia mwenendo wa mambo ulikuwa mgumu. Uwezo wa watu kukosoana haukuwa kama huu. Juzi tunazungumza miaka 6 nyuma hapo.
Ilikuwa worse.
Just sio 6, just miaka 4 na 5.
Ilikuwa haiwezekani.
Hakuwa huwezi kuzungumza hivyo. Wapinzani hawa wamejificha.
Hakuna mikutano.
Hakuna mikutano. Hata mtu kucomment kwa uwazi hawezi. Lakini muda huu yameachwa haya mambo yanakwenda. Kila mtu anafanya analoweza. Ni kwa sababu kuna mahala pameachwa pana uhuru fulani. Na si kwamba huu unaweza ukadumu, anaweza kaja mtu mwingine akageuza kila kitu hapa. Na katika sasa jamani mimi nataka hiki na tukabadilika. Na tukibadilika hali hii ndio itageuka kama ni kitu cha kukumbuka kizuri. Ndio maisha yalivyo. Leo ni rahisi kusema akija mtu akamwona sasa hapa tulia. Hapa tulia.
Hakuna kukosoa, hakuna mikutano.
Tulionja mfano wa kutokukosoa hapa. Unaanzia wapi?
Sasa hivi hapa tunaona
Sasa hivi hii hali ambayo tunaiona ni hatari, ikifinywa hii itakumbuka kama jambo jema.
tumepewa uhuru.
Hili situation. Unajua wanasema factfulness. Anasema bwana mmoja Hans Rosling kwenye kitabu chake Factfulness. Tukitafuta ukweli, uongo mwingi uko wazi. Leo tuna nafasi kubwa sana ya kukosoa. Ndio maana kama tuna fursa ya kujua mambo mengi. Lakini ikifungwa nafasi ya kukosoa,
Ndio basi tena.
utojua kinachoendelea.
Ni kila hata bunge alikuwa live.
Ndio, siasa zina changamoto, hatukiri. Kwani siasa katika nchi ziko changamoto za kisiasa ambazo pia watu wanashauri angalau tutengeneze wigo mpana wa kutengeneza balance hiyo ya sura ya siasa. Lakini kwa sababu hayo mambo nayo pia yanakwenda kulingana na sura za wanasiasa. Unajua mamlaka za maamuzi ya nchi ziko kwa wanasiasa duniani kote, ndio wanaotunga sera, ndio wanaotunga sheria, na wakati mwingine sheria kimuundo wake zipo kwa maslahi wanaozitunga. Hamna mtu anayetunga sheria isiyokuwa analinda maslahi yake. Sasa wakati mwingine tunajaribu kuangalia sura ya maslahi ya jamii, lakini kiukweli uchaguzi huu unakwenda
Hapana. Ndio.
katika nyakati tofauti kidogo, nyakati ambazo tulizoea siasa za harakati kwenye vyama, na vyama vyenye harakati ndio kilikuwa kina nguvu. Wakati fulani ilikuwa ni CCM na Mageuzi miaka ya 90, kwa sababu ndio kilikuwa chama kimemtoa waziri, naibu waziri mkuu Augustine Lyatonga Mrema marehemu, akaleta mvuto mkubwa miaka mpaka 2015, na mwaka 2005 aliibuka marehemu kule Zanzibar, Seif Sharif marehemu alivuta siasa kubwa sana Unguja kule na Pemba mwaka 2005.
Tena.
Mwaka 2015 waziri mkuu mstaafu marehemu pia na yeye mzee Lowassa alileta mvuto mkubwa wa siasa za upinzani ambazo joto lilikuwa kubwa kwa sababu ya nguvu yake ndani ya serikali ya chama tawala.
Lowassa. Uchaguzi ulikuwa moto sana.
Ulikuwa moto sana. Naweza nikasema hatujaushuhudia ukiondoa 95 na ule. Sasa tunamwangalia Mpina huyu, unamwangalia Mwalimu, unamwangalia ndio wagombea na vile vyama vingine.
Tutashuhudia
Haihitaji mjadala, ni ukweli kusema mvuto wao mdogo. Mvuto wao ni mdogo mbele ya Samia na Nchimbi. Mvuto wa Mpina na Mwalimu ni mdogo mbele ya Samia na Nchimbi kwa sababu aina ya siasa zinazofanya vyama vyao na nguvu zao kutoka serikalini kwenda kwenye vyama vya upinzani, mvuto wao ni wa kawaida.
kawaida.
Ni wa kawaida. Watafuatiliwa wanachosema, sio kupigiwa kura kwa kiwango kikubwa. Na hili tukilisema mapema tunamaanisha kwa sababu moja. Moja kwenye eneo gani? Wakati wa kwao huu na aina ya vyama vilivyo navyo vinatazamika kama vyama vilivyopoteza mvuto, haswa ukanda wa huku bara. Visiwani ACT walikuwa katika sura yao
ACT CUF kipindi kile.
kipindi kile, huku bara ni vyama vilivyo, na ndio maana kwa muundo wa sera siasa na siasa za Mpina ni mtu ambaye anafanya siasa za harakati. Kwenda kwenye hivi vyama vinaonekana vya kimikakati, anaweza akawa yupo anakitambulisha chama, lakini si kwamba akakifanya chama kipata matokeo makubwa.
Mtihani hapo.
Na pia ugumu wa wagombea wanaogombea nao sasa na nguvu ya hiki chama tawala, kwa sababu wakati mwingine udhaifu wa wapinzani, angalia nguvu ya CCM, namna ambavyo wameweka mikakati yao kwenye nguvu na namna ambavyo kimejitengenezea mazingira ya kufuatiliwa zaidi, kwa sababu kila mmoja anataka kujua mgombea udiwani wa CCM ni nani, kila mmoja anataka kujua mgombea ubunge wa CCM ni nani, kila mmoja anataka kujua majina yaliyorudi ya diwani, mbunge mpaka rais ni nani, kwa sababu chama hiki kimejipambanua.
Ni nani?
Kwa mshindani wao wakati ule alikuwa ni Chadema.
Sasa hivi.
Hawa waliopo ni washindani wazuri tu, lakini hawajafikia level ambayo Chadema alikuwa anakaribia CCM. Hasa fasili yake kwa nguvu kubwa ya sasa CCM, hype kubwa aliyokuwa nayo, hawa wanakwenda kumezwa, na mpaka sasa wamemezwa, sababu wagombea wanatajwa, wanajiuliza, sasa hapa itakuwaje? Kwa fasili yake ni kwamba nje ya Chadema na siasa zao za harakati, hivi vyama vingine nikivitazama, naona nguvu ya CCM ni kubwa mno dhidi yao.
Sawa
Hata Chadema wangekuwepo, lakini bado nguvu ya CCM, angalau tungekuwa tunawaona wale, angalau wangekuwa wanaonyesha kitu tofauti, lakini hawa ni kama wamemezwa, kwa sababu ukweli ndio uko hapo, kwa maana ya mvuto wa aina wagombea waliokuwa nao.
sawa sawa.